Mambo vipi?
Yaani kwa fresh 100 chini ya 100. Tunamshukuru Mungu tukutana tena leo na familia ya Bongo. Karibu sana mwanangu. Ndipo.
Uko vizuri?
Yaani 100 chini ya 100. Ukisema 100 chini ya 100 haina kasoro hiyo. Yaani juu 100 chini 100. Yaani hata mwalimu akupa ile zaidi ya very, very good ile sio mtahitaji, lakini zaidi ya very good.
Zaidi ya very good.
Very zaidi ya very good, yeah.
Sawa sawa.
Ndio.
Salum bwana, sijui utakutana vipi tena na mpinzani wako. Ushagomea mechi ya NBC Premier League kwamba hauchezi. Na kule kwenye shirikisho ambako ulitarajia kukutana naye, napo ndo hivyo tena mambo yamekuwa dhaifu hali. Utakutana na mpinzani wako Machi 10, Juni 15. Uko tayari?
Unajua kwa kitu mwenyewe mnasema mimi nimemgomea. Bongo, mimi nimemgomea.
Inawezekana.
Mimi wiki yote mimi kwenye masikitiko.
Wewe si umesema uchezi?
Mimi sichezi, sichezi wapi? Lazima ufeme sichezi, sichezi wapi? Hata leo watu wanacheza. Mimi mai wangu nasikitika. Tarehe 8 Machi alisema mfanyiwa fujo na shemeji zake.
Alifanya fujo na nani?
Na shemeji zake. Kwa hiyo hakuja geto. Basi nikajua mimi nikaamini kabisa kama hakuja geto tarehe 8 Machi 8 ile nitamkuta wapi? Nitatumia mlango mwingine wa nyuma huko, asipite barazani. Kuna mlango wa CRDB huko nyuma, atapita huko. Mungu amejalia heri. Karudi kimataifa, kapiga na mtu. Analalamika. Majirani walikuwa wanamchungulia. Kashinda kuingia tena geto. Kachomoka. Mimi furaha naipata wapi? Mimi sikucheza tarehe 8, yeye amenikataa. Mimi namtafuta mpaka nyumbani kwake nimeenda. Hayupo. Basi huko tumekimbia huko. Tukutane huku ndugu yangu. Kenda kwa shemeji. Shemeji katata sababu. Kakimbia na kule. Nimemkosa tena. Nyie muone kama msiba kwangu wiki hii. Nampata wapi nimuonyeshe uwezo wangu mimi? Mimi mwanamume lijali, nahitaji mai wangu. Mimi mwanamume lijali, nahitaji wife wangu. Yupo wapi? Kote kakimbia. Nani kakimbia? Huku finance CRDB kakimbia. Nampata wapi mimi imagine? Nacheza nani mimi hapa? Leo kacheza mdogo wangu kweli, kacheza mdogo wangu Singida finali. Finali CRDB. Nicheza na Singida mimi, si aibu hii.
Salumu unasema amekimbia. Anakimbia vipi ku 15 Juni mnakutana kwenye mchezo wa NBC?
Mechi Juni 15 ipi? Mimi na safari ya 14.
Umeenda wapi?
Mimi na safari na mwaliko Rwanda. Naenda kuzindua uwanja kwa Mahoro. Rais heshima yake, mimi na heshima anafahamu katika nchi ya Tanzania. Mtu ambaye anapenda kuunganisha na haki yake kuunganisha nchi na nchi ni Young Africans. President, sovereign premier binadamu, Mukulu, mzee wa Rwanda, kanipa mimi ofa niende kule tukazindua uwanja wa Mahoro.
Kwani yeye hajui nini kinaendelea huko?
Nani ajua anajua? Yeye ndio game sasa kuna taisha mechi. Hey, mheshimiwa anajua yeye watu wanasubiri na nini ya TFF. Watu wanasubiri taratibu wa TFF. Wamesubiri, wanasubiri majibu yaje, watu wajue nini kinaendelea. Sote tarehe 15. Yote tarehe 15 ni kitchen party bros. Bongo tarehe 15 ni kitchen party baina ya Simba au KA tunalibeba FC na TFF na bodi ya ligi. Sio Young Africans. Sisi hatuna hiyo mechi. Hiyo mechi itakuwepo. Tumesema kama TFF wanatuambia kwa nini wameahirisha mechi hiyo. Kitakacho point 3 wale siku kama sisi hatuende 15 ndicho hicho sisi tunapata point 3 tarehe 8. Zile point 3 tulizokosa tarehe 8 tulizozikosa ndizo hizi anatakiwa sisi tuzipate. Kwa tarehe 15 Bongo na kukumbusha, waambie na Watanzania wapenda mpira, hakuna hiyo game. Hiyo game haipo, never.
Sasa kama haipo huo ubingwa utaupataje?
Safi kabisa. Ili ujue ubingwa haupo. Mimi nakupa si chini ya kapeti hapa hii. Sisi lengo letu kuonyesha kwamba mpira nchi hii unapelekwa hauongozi.
Unapelekwa?
Unapelekwa hauongozwi.
Tofauti zake nini kati?
Kuna kupeleka na kuongoza. Mimi atacheza mshika mkono nampeleka. Huyo chizi hajielewi. Lakini kuongoza nampa taratibu, ala njia hii hapa, ukipita kushoto utakuta kwa kutawa. Ukipita kulia kuna garden. Huyu anaongoza anakwenda mwenyewe ndo anayeongozwa. Sheria zipo. Kwa tarehe 15 mimi sina game. Kama alikuwa anahitaji mimi angepambana. Yeye si mtu mkubwa. Si mtu mkubwa. Katoka pakubwa. Singida anashinda nini? Si alipiga goli moja hapa. Alishinda. Angetumia ile ile. Tatizo ni kwamba mtani anapokuwa mwamuzi yuko hivi hatoboi. Na siku nilikwambia, nakumbuka Bongo nilikwambia tunabeba FC wanapokutana na timu ambayo kwanza inataka matokeo.
Inakuja front Atoboy. Mumeona ndugu yako yule pale Chebaloni. Madu anafanya. Sasa hivi unakuta pressure hapa Pacome. Hapo unakuta kuna Dube. Hapo unakuta kuna bwana yeye. Anatobolea wapi babu? Hebu acha masiara wakati mwingine tuongee vitu serious. Hicho ndicho tukiona kwa tuje kuaibika. Kama tulifanikiwa kutoboa kwa tarehe 8, kukimbia tarehe 8 na hapa tukimbia kwa staili hii. Mlango kutoboa kwa ni wapo tufungwe na Singida tukapumzike. Ndicho kitokea. That's all.
Wameshaanza maandalizi wapinzani wenu
Nani hao?
Simba
Ya kwenda wapi?
ya mchezo wa Juni 15.
Sawa waende. Si toka si wao hapo. Uwanja si upo. Kwani anapanga vingilio nani? Anavaa promo mechi nani?
Nyie ndio wenyeji.
Hey, mimi sipo mjini. Yao nyumbani kwangu mimi sipo. Unachukuliwaje bro? Kwa hiyo wacha wajipange, wacha wapambane, lakini siku tarehe 15 utakayemuona pale ni Karia, Simba na ndugu zao basi. Sio Young Africans.
Tulitarajia kama wenyeji wa mchezo mapema sana mngekuwa mmeshaanza promotion za mchezo huo.
Kama tungekuwa chama chetu cha soka nchini Tanzania kina uwezo wa kuongoza mpira wetu, hayo matarajio yangetokea yote. Tena kwa ufasaha mkubwa sana. Katika watu ambao wanatuza amani nchi hii ni Young Africans. Amani ya kwanza ni wapenda michezo. Sio tugomee mchezo ovyo ovyo. Mara mbili mara tatu imetokea. Mara mechi saa 1, saa 10 inapelekwa saa 1. Inatumika busara. Mechi saa ngapi? Ni Yanga tu. This time hatukubali tena. Tunahitaji watupe ripoti ya shida zao. Bwana, tarehe 8 tumeahirisha mchezo kutokana na wewe fikiria. Simba malalamiko yake anakuambia kazuia na meneja uwanja na bosi wa Yanga. Wewe TFF unakuja kwa viashiria vya rushwa na uvunjifu wa amani. Vitu tofauti. Sasa hebu tuambie vya kwa kweli. Vya Simba vile si umesema kafanywa fujo? Ambaye yeye analalamika, hujamjibu manake. Tujamjibu, kapata kiani Simba? Ili uone mambumbumbu, hata kudai haki yako haki yao hajui. Kama mimi nimekufanyia fujo wewe na wewe umelalamika, mimi nataka niadhibiwe. Au sio? Mimi niadhibiwe na wewe uadhibiwe. Kwa sababu katika tumesema katika kanuni zetu hakuna kanuni ya kugoma mchezo. Kama nimekufanyia fujo, adhabu yangu ni hapa, faini yangu, Yanga anapigwa faini. Niadhibiwe. Ili wengine wanaotufuata waone kwamba kumbe hata Yanga na Simba wanaadhibiwa. Lakini kama leo TFF inashindwa kutoa taratibu na kutoa adhabu za watu ambao wamefanya makosa, wenyewe haijielewi. Leo unapanga tarehe 15, unacheza na nani bro?
Kama mechi isipochezwa, kuna timu yoyote itakubali kushuka daraja huku michezo haijakamilika?
Hiyo kama TFF, mimi sio mwana TFF. Hiyo TFF na bodi yake ya ligi.
Hiyo sio kazi yako.
Sio kazi yangu mimi. Kazi yangu mimi kutetea haki yangu katika mchezo. Na ndio maana nimesimama hapa. Mimi nitegemea Madunduka na wao tungepambana katikati, tusimame wote tuseme TFF, mimi hamjanipa haki yangu Simba. Nimeonewa, kama pointi 3 nipewe, kama nini nipewe.
Yaani Simba na Yanga mngekaa chungu kimoja,
Sio tumeonewa. Mimi nasema wewe hujaja na wewe umekuja nimekuzuia mimi. Tupe ripoti ya mimi na kuzuiana na wewe. Haipo. Wewe unakaa mezani kwako unatunga unasema mechi ya 15. Why? Nani anakwenda? Mimi ndo napanga tarehe, mimi ndo napanga viingilio, mimi nafanya promo mimi ya mechi, sifanyi mambo hayo yote. Mechi hiyo napeka nani? Atakwenda Karia, atakwenda bodi ya ligi na kina Mangungu.
kanuni itafanya kazi,
Kanuni kafanye kazi, sisi tuko tayari mwaka huu. Kama kuna historia anakwenda kuiweka Karia katika nchi hii, ni Yanga kupokwa pointi zote na kushuka daraja kama uwezekano haupo. Na hakuna utaratibu huo. Kwa sababu kwanza pointi zetu tulizonazo sisi haziruhusu kushuka daraja. Unaona vizuri?
ila utapokwa pointi 3.
Wewe kata pointi zako, lakini wakati unakata pointi zako, mimi shida yangu unipe ile karatasi. Bwana tumempoka Yanga pointi zake kwa sababu 1 2 3 4. Mimi unajua nakwenda wapi wakati ile? Wewe mpe ubingwa, nataka ubingwa mezani. Mimi sitaki ubingwa mezani bro. Mimi nataka nijamii kikosi changu, nina wachezaji bora, nina uongozi makini, ninahitaji mechi popote, hata juu ya bati. Mimi napiga na mnyama. Mimi napiga na mnyama hata juu ya bati. Lakini kwanza tunataka tuone kilichosababisha mchezo wa Machi 8 kuahirishwa ni kipi. Kama umeahirisha, umesema wanachunguza, tupo uchunguzi wako, majibu yako ni haya. Ndio sisi hapa tunahitaji. Hatunaenda kugombea mchezo sisi. Mchezo ni sikukuu, mchezo ni sherehe ya Tanzania. Watu wanapenda mpira. Sisi tunavaa nguo zetu twende uwanjani. Wapi napenda mimi siende uwanjani? Napenda nende uwanjani. Nikapiga mtani. Lakini siwezi kwenda, kuna vitu haviendi sawa. Ili tuende sawa, lazima TFF ambaye ndio baba wa mpira huu aweke mazingira sawa. Tumeona Simba mechi iliyopiga ya NBC. Kaja na Singida mechi ile. Kila mmoja amelalamika kuhusu maamuzi. Kila mmoja amelalamika kuhusu maamuzi. Kwenda kufunika kombe na alamu apite.
Bodi ya ligi na kamati ya waamuzi wakaona sasa tupeleke mtu wa hivi. Ili kwa sababu akiamini Singida timu ndogo sana, kama ilishafungwa itakuwa na kitete. Kwa hiyo akaja mtu kunyoosha ili waamuzi waonekana kesi ya waamuzi imekwisha. Kanyoka mtu kala chuma tatu. Chuma tatu clear. Na pale mpango kwa kula umeme.
Mwanzo anakula umeme.
Mpango kwa kula umeme ile. Wewe usione ingia mlangoni mwa mtu. Liko umeme ule. Lakini tukasema wenyewe mwacheni. Nyewe sisi cha mpira. Kadi mwamuzi ziweke pembeni. Tucheze mpira. Watu mpiga mpira, chuma tatu moko, watu wanarudi makelele. Wewe unakuwa unasema kalalamika. Kuna unasema tena lalamika mnasema yote.
Tuseme tuna uhaba wa waamuzi katika mashindano yetu ya mpira wa miguu. Mpaka sasa mwamuzi mmoja ndo anaonekana ni bora kuliko wengine wote.
Hata nyumbani kwako familia yako watu watano mmoja ndio anaongoza. Hawezi kwa wote mkaa na kichwa kimoja. Unasema huyu japokuwa unaweza usimwambie kama wewe mwanangu ni bora kuliko wengine, lakini kichwa chake unajua mzazi anajua huyu ananifaa. Hata mpango wako wa milasi milasi ile kisisi unamwekea huyu, je huyu akili anayo. Kwa hiyo hata kwa upande wa waamuzi tuna waamuzi wengi sana. Elisasi ni mwamuzi mkubwa sana Elisasi. Mzuri. Lakini ameshindwa kutafsiri kwa sababu ya mahaba yake tu binafsi. Mama yake Simba, baba yake Simba, yeye Simba, mkewe Simba, anakwenda vipi pale? Kweli kweli na majibu yake bwana, mimi hapa mnyama huyu kwa sababu kachoka toka huko alipotoka, lazima nimbebe. Akambeba na kila mtu mwenye kwenye tasnia ya mpira akahuzunika. Leo Arajiga amekuja, amesimama kwenye mstari namna hii. Hakuna longolongo. Weka pale tucheze.
Kwenye dabi huenda Arajiga mwenyewe
Dabi ipi? Dabi mono unapenda dabi mwanangu Bongo?
si ya Machi 15.
Macho yangu na mechi gani? Mimi niko Rwanda babu.
Huenda ukajibiwa unachotaka.
Na nani sasa?
Huenda mamlaka zikaja kukupa kile unachokitaka.
Okay, akinijibu mimi match hiyo 15, Juni 15, mimi saa 4 asubuhi niko game.
Juni 15.
Juni 15 akitoa majibu yake TFF, bodi ya ligi, bwana, mechi ya siku ile shida ilikuwa iko hapa, tumesolve hivi. Mimi sina shida.
Kwa hiyo maandalizi yanaendelea.
Shida yetu itoke kwenye public na samani waombe wao.
Kwa hiyo maandalizi yanaendelea.
Sisi hata tusiandalie tuandaa maandalizi na nani? Simba walale mchana, sawa? Waamke mje, yani wasilale mchana, wasilale usiku. Sisi tulale mchana, tulale usiku, saa 9 tuamke tucheze na Simba. Anachezea.
Salumu, tuelekee kwenye upande mwingine. Naona ni kama vitendo vya kukemewa vikali, hasa vitendo vinavyotokea kwenye viwanja vyetu vya vurugu. Inafikia muda sasa vitu vinatolewa nje ya majukwaa vinatupwa uwanjani, ambavyo vinaweza kuleta athari kwa wanamichezo pale ndani ya kiwanja. Tunaona kwenye mchezo wa nusu fainali wa Singida Black Stars dhidi ya Simba, jambo limejirudia kutoka kwenye ile mechi ya NBC.
Naam.
Hivi vitendo ni vya kukemewa vikali zaidi. Nyie wanamichezo mnazungumza wapi kuhakikisha haya mambo yanakuisha?
Kwanza Bongo, familia ya michezo yote, hususan football. Kile kitendo kimezusha sana watu. Tunaposema ligi yetu namba 4 kwa ubora, hebu tuangalie nyanja zote za msingi katika mpira huu. Tuangalie waamuzi, tuangalie timu zetu, tuangalie mashabiki. Kumekuwa na rekodi mbaya sana mashabiki wa Simba, na hasa walipokuwa na mechi zenye ushindani. Ule mchezo Jonathan Sowah unamuona anazungumza na mchezaji nani mwenzake wa Simba na mwamuzi yuko pale. Wewe unachukua mamlaka yako mwenyewe, chupa za maji, mikojo, chochote kile. Lakini maana yake unakwenda kumdhalilisha mchezaji ambaye wewe anakupa furaha wakati wote, ili muone Simba katika ubora wake acheze na Singida. Tunapomsifu Ahoua, tunamsifu Ahoua akacheza na nani? Na Jonathan Sowah. Sasa kama wewe Jonathan Sowah unamtoa maana timu yako kwa unafanya vitu vya ajabu, alafu na mamlaka hata kutoa kauli hata moja kukemea vitendo vile. Kama walivunja viti, watu wakapata adhabu. Wai hapa ni udhalilishaji huu. Huu tumekuwa Ulaya tukasema udhalilishaji huu. Watu wakapiga makelele kwa vyombo vyote. Na nyinyi vyombo vya habari, kwa nini hamsemei mambo hayo? Vyombo vya habari ni vitu vya kwanza vya kuzungumza. Maovu kama haya ni kuyambua ni nyinyi. Lakini akisema Yanga leo, watu kama kundi mawili. Yanga bwana, Yanga bwana, sio Yanga, mpira unakwenda wapi bro? Huu mpira ufike mahali watu waone chakula cha afya. Huu mpira ni afya ya watu. Kitendo kile cha Jonathan Sowah kupigwa na mikojo machupa hayo. Aibu. Hata Simba ikikaa na watu wake, jamani, tuisha laumu mara kwanza uwanjani, mara ngapi? Hebu tubadilike. Waende katika mifumo huo. Sisi Yanga katu hatuna mpango maisha ya kulipiza visasi Young Africans katika mambo yetu tuliyofanywa sisi. Umeona tufanywa Zanzibar, umeona watu wetu tumefukuzwa, Tumepigwa, nguo zetu zinachanwa, jezi zetu za Yanga live zipo, hakuna hata mmoja anayekemea. Mwaka 93 palikuwa na game baina ya Simba alicheza na Tukuyu Stars. Umeelewa vizuri?
Nakufahamu.
Hiyo mechi Simba anakwenda kufungwa. Yanga wakaja na mbwa amevaa jezi ya Simba.
Mbwa.
Mbwa amevaa jezi ya Simba.
Ya Simba. Alivalishwa na nani?
Umeelewa? Mashabiki wa Yanga.
Walimvalisha mbwa jezi ya Simba.
Mbwa, unapomvaa mwenzako mbwa na wewe unashiriki katika jamii, maana yake umemdhalilisha mara ngapi? Lakini FAT wakati huo ilitoka ikasema vitendo hivi hatuviruhusu. Vitendo hivi na hao ni mashabiki. Kitendo cha kumfanyisha mwenzako na mbwa ni udhalilishaji. Leo hii chama cha soka kinashindwa kutoka kusema jamani, mashabiki wa Simba au Simba faini ngapi zinapigwa, faini zinapigwa. Angekuwa Yanga mashabiki wa faini mashabiki wake, angekuwa, lakini kitendo cha kumrushia chupa Jonathan Sowah siku ya mechi ya nusu finali Simba dhidi ya Singida ni udhalilishaji mkubwa sana na unatakiwa ukemewe. Sio sisi tu, wanahabari, wana michezo na viongozi wa nchi. Sio swala kwenda nao namna hii. Tunaondoa thamani ya mpira wetu. Kama kweli ligi yetu namba 4 tuiheshimishe. Tuheshimishe kwa matukio kama haya ambayo hayana maana.
Shukrani sana Salum.
Asante sana, karibu sana DSM. Karibu sana.